Angalia vizuri. Nikija hapa nikaandika sawa sawa, kisha nikamwambia M, herufi yangu hiyo, nikaandika nikaweka mabano mawili, itakuja maelezo. Imetoka wapi and how. Hii kawaida. Kama nitakuja hapa nikaandika sawa sawa table, nikaweka mabano mawili, itakuja table. How? Table imetokea wapi? Mbona nini kinaendelea? Sio hivyo pekee. Tukija tukasema tuandike, tukisema tuandike kwa lugha ya Kiarabu, hapa nitabadilisha mwelekeo wa Kiarabu ili niandike Kiarabu. Nikikuza, nikija hapa nikabadilisha mwandiko, nikamwambia bwana niandikie kwa kupitia Arabic typist, mwandiko hapa, nikakuza tuone vizuri. Nina uwezo wa kuandika alif madda ambayo ile inaoning'inia juu. Kivipi? Ukiandika neno Rahman kwenye Kiarabu, kikawaida neno Rahman utakuta lina alif madda kwenye Qur'an, ni kitabu tukufu. Okay. Nataka niweke hiyo alif madda, huwezi kuiweka kwenye Word. Mimi naweza kuiweka. Nikibonyeza Shift I ataniwekea alif madda au sio peke yake. Nikisema hii ni aya, nataka niwekee mabano, ninaweza kuwekea mabano msahafu. What is this? Na tumefanyaje? Hii maelezo ambayo yametokea pale yanakuja unaposhusha program yetu inaitwa Qoran Writer, ambapo tumeongeza baadhi ya vitu kwenye Word ili kusaidia watu ambao wanaandika kwa Kiarabu hususan. Lakini pia tumeongeza baadhi ya vitu kwa Waswahili kwa lengo la kusaidia uandishi wa kazi mbalimbali. Kwa mfano, nataka kuingiza table, vitu kama hivyo. Upo ofisini, vitu unavyohitaji zaidi. Unaweza kuingiza table na majina, ukafuta majina, ukaacha table. Kwa hizi ni code, haya ni maelekezo ambayo unapewa ili kupata jambo fulani, fanya hivi. Na hapa chini hivyo hivyo. Maana yake nikiandika hivi mabano mawili itatokea bano hili la Qurani, nikiandika hivi itakuja hivi, nikiandika hivi itakuja alama sijda, nikiandika hivi vitu vyote hivi vinapatikana kwa nini? Lakini pia sio hivyo, nimekurahisishia baadhi ya vitu. Kwa mfano unataka kuandika bismillahirrahmanirrahim, andika neno bis, piga space, andika neno bis, piga space, bismillah itakuja yenyewe how. Lakini kitu ambacho hujajiuliza ni kwamba hii program imetengenezwaje? Tuliedit hii Word, tukaingiza tunavyovitaka. Tuliedit vipi? Twende. Okay, kama tulivyosema au kama tulivyoona huku mwanzo, somo letu hasa linahusiana na program hii ya Word, na leo tunataka tucheze na hii program, tuediti baadhi ya vitu au tuongeze vitu ambavyo tunavihitaji kwenye Word. Ni somo jepesi, sio refu kivile. Nikitaka niongeze kitu hapa tatumia hii ni trick tu, ambapo kama utafikiria itakuwa ni simple. Ni kwamba tumetumia kitu kinaitwa autocorrect. Autocorrect ni nini? Katika kompyuta hapa, katika hii Word yako, kama utaandika mfano neno kwa mfano nataka niandike labda neno car. Kama itatokea nimekosea, ataniwekea mstari mwekundu akimaanisha iko kitu hakipo. Nitaandika kwa mfano neno jepesi, nitaandika labda mata. Nimeandika hivyo. Labda badala ya kuandika mata nikaandika labda hivi. Ataniwekea mstari mwekundu. Mstari mwekundu inamaanisha nini? Inamaanisha ile neno halipo. Kama nita right click nitakuta kuna neno ameniambia chague moja kati ya hizi. Mimi nitaambia nataka ile juu matter. Lakini hii program imejuaje kama mimi nimekosea? Umejiuliza hilo swali? Njoo tuangalie uchawi au nyuma ya pazia kuna kitu gani. Hapa tutatumia kitu kinaitwa auto correct. Kivipi? Kwa mfano mimi nataka labda nikiandika alama fulani itokee alama fulani, au nikiandika neno fulani litokee alama fulani. Kwa mfano nataka niandike, nikiandika neno mshale, nikiandika neno mshale kwa mfano tu, just test, yani just example, for example, okay. Nataka niandike labda neno mshale, badala yake yani nikiandika neno mshale utokee mshale wenyewe. Nafanyaje? Yani kwa mfano nikiandika hivyo utokee mshale huu. Kwa mfano mathalan nafanyaje? Au kwa nini mimi hapa nilivyoandika mbili umetokea huu mshale kwa kupitia hivyo vikorokoro? Sasa njoo tuangalie jinsi gani tunaweza tukabadilisha neno mshale likawa mshale wenyewe. Tunafanyaje? Lakini pia kama unahitaji labda neno kodi fulani uiweke nyuma yake kuwe kuna maneno. Okay. Kitu cha mwanzo ni kwamba kiurahisi ni kwamba andika kabisa unachotaka kiwe nini. Yaani kwa mfano mimi nataka kule, yani nataka hapa neno mshale likiandikwa kwenye Word litokee au utokee mshale wenyewe. Nafanyaje? Select huu Mshale wenyewe uselect, uchore huu mshale. Tutaonesha mchoro unaopata wapi. Mfano mimi nimechora huu mshale, njoo hapa, njoo kwenye option. Kwenye option kuna sehemu andiko proofing. Hapa kuna auto correct. Katika auto correct utakuta mshale umewekwa hapa. Take care. Hapa kuna setting mbili. Kuna plain text ambayo ni maandishi ya kawaida ambayo unaweza kuyafuta, na kuna formatted text. Formatted text kama unahitaji kuingiza picha. Yaani hii trick una uwezo au inakuruhusu pia kuingiza hata picha yako binafsi au picha za watu ambao kila siku unawasajili kwenye kampuni yako. Kwa nini usiwaingize? Kwa maana yake siku ukiwahitaji unaandika tu John, inakuja John na picha yake na maelezo yake kamili. Kwa hiyo inakuwa haina haja tena kufanyaje? Kuandika andika. Maana formatted text maana yake inaweza kuingiza table, chochote kitu ambacho tayari kishaandaliwa. Ndio maana unakuta mimi nikiandika sawa sawa table inakuja nini? Imekuja table. Okay. Kwa mfano sitaongeza mshale, nitaandika hapa bwana, mtu akiandika neno mshale itokee nini? Utokee huo mshale. Nitaambia add, atanikia hapa neno mshale itakuwa ina maana nini? Mshale. Njoo tuangalie huku, je, nikiandika neno mshale itakuja, nitaandika mshale. Hajakuja kitu kwa sababu gani? Kwa sababu siku ile tumeandika mshale kwa herufi kubwa, M kubwa. Kwa kile unachokiandika kule kina kompyuta ina record. Kwa hiyo nitaandika mshale. Utakuta mshale mabadiliko umekuwa nini? Umekuwa mshale wa. Okay. Alama nazipata wapi? Alama za kawaida mfano sisi tumezipata wapi kuziweka humu? Ukija kwenye insert utakuta kuna symbol, alama zote zipo. Yaani hata alama za Qur'ani sijui nini utazikuta huku zipo. Alama zote njoo hapa, tafuta. Hizi zote ni alama, umeona hizi? Hizi zote hizi ni alama hizi. Kama hapo hujaona alama unaitaka njoo hapa. Shuka chini. Kila unaposhuka kuna alama mpya, umeona? Hizi zote ni alama hizi. Hizi zote ni alama hizi. Umeona? Hujazipata njoo huku. Kila unaposhuka kuna alama mbalimbali. Chagua unachokitaka katika hizi kuweka alama ambayo unahitaji. Pia unaruhusiwa kuchange kupitia huku. Hizi zote ni alama, umeona hizi? Za kuunganisha sijui herufi sijui nini. Umeona hizi? Chagua unachokitaka. Labda mimi ni mtu wa mahesabu, nataka niingize hii alama ya 1 ya 3 iwe mtu ni rahisi kuipata, kwa sababu hatuwezi kuingiza katika kawaida kwenye keyboard yako hiyo. Nataka niongeze kwenye keyboard. Na hapa maana yake ndo naongeza keyboard, nafanyaje? Bonyeza hiyo alama pap. Hii alama nilivyoibonyeza hapa ananiambia shortcut key yake ni hapo, umeona? Shortcut keyboard yake ni hapa. Hii ndio namba yake na hii ndio unachotakiwa kuandika ili kukata alama hii ni Alt X. Sasa mimi nataka nitengeneze yangu, sitaki hivyo. Iingize hii kwenye Word, nitabonyeza insert. Nishaiweka. Nikishaiweka hapa nitakuja nitaiselect kama kawaida. Nitaiweka mbali na zingine ili isinichanganye. Nitaiselect. Kisha nitakuja kwenye file, option, proofing, autocorrection au autocorrect. Hapa nitaandika nataka iwe nini. Kwa mfano nitaandika labda gawanya au theluthi. Hii inaitwa theluthi 1 ya 3, theluthi. Kwa maana yake nikiandika theluthi, wewe mwenyewe utaandika tena, utachagua alama unazotaka mwenyewe, majina ambayo unahitaji mwenyewe. Nitaandika add. Maana yake sasa hivi nikiandika neno theluthi itakuja 1 ya 3. Nitaandika theluthi, utakuta imekuja nini? 1 ya 3. Pima mfano huo, fanya unachokihitaji. Okay, huu ni upande wa vitu ambavyo vimeandaliwa, alama, table, vitu kama hivyo. Nataka niingize maneno ya kawaida. Nataka niandike bwana, nikiandika labda taasisi, lije jina la taasisi yangu. Kwa mfano, mimi nikiandika NK lije NK Computer Training. Kwa hapa nitaandika NK. Sio lazima uandike hapa, unaweza kaandika kule kule, njoo huku, twende file, maana mwingine asijakazoea bure. Njoo huku, mwambie proofing, autocorrect. Mimi nitaandika hapa bwana, nikiandika neno NK, andika hapa NK Computer Training at. Angalia, andika makosa, yani andika kwa njia zote, usiandike njia moja. Maana hapa nimeandika herufi zote kubwa, andika herufi moja ndogo, herufi zingine ndogo, ili iwe neno mtu hata akiandika neno NK tu ije hivyo, haijalishi kaandikaje. Ambia okay, tambia okay. Sasa hivi nikija hapa nikamwambia NK, utakuta imekuja neno NK Computer Training. Be more than a professional. Angalia, tumeanzisha channel WhatsApp, ila inaonekana Tanzania bado haijafika. Hiyo feature ni mpya, kwa hiyo kuna baadhi ya mataifa bado haijafika. Itakapofika tutatukuta kule, tutapiga story. Njoo kozi mpya, trick mbalimbali utazikuta tunazituma kwenye ile hiyo channel ya WhatsApp. Ni nchi nyingine. Hapo chini kuna linki kama unahitaji kuimarika zaidi katika masomo ya kompyuta, hapo chini kuna linki, jaza.
Hivi unajua kuwa katika hii Word unaruhusiwa kuongeza mwandiko unaotaka wewe mwenyewe? Ya, sisi tuliongeza mwandiko wetu. Tazama video hapo ujifunze nayo unawezaje kuandika mwandiko wako huo wa mkono huo wa chekechea uingize hapa ule mwandiko wa vidudu. Hii ni NK. Tunataka wewe uwe zaidi ya yule aliyebobea. Asanteni.